Guys, another week, another episode. Na tumekaa bila kuwaletea episode. Umetumia ndio? We are back, back like we never left. Welcome guys, thank you for the support. Leo tuko na
Kimi Edwin.
Kimi.
Ite tu Kimi, Kimi, Kimi.
Kimi, Kimi. Namuona Kimani.
Kimani. Etawo Kimani.
Ni Kimani si okay, Kimi Kimani yani tu. Leo tuko na Kimi. Yes. Ndio sasa mnamuona. Ehe. Kimi, welcome to our SYOKI ANTHEMS podcast on Matatu Culture.
Asante, asante.
Feel welcome. Feel at home.
Hapa tuangalie hizo gari za huku, gari za huko.
Shukrani.
Bora inahusu matatu.
Sasa niliona tukitaka na ngoli na wewe.
Acha endelee kuyap. Hii kitu najua kumbe zinagongea hadi Zitra. Hiyo ni kitu najua hadi Bloodline.
Homeboys. Ah, lakini hata umeenda mbali, tuwape tukana.
Hadi mushroom. Sicheza
Mashumbi zetu unasema mashumbi zetu na wagongea.
mbaya.
Lakini watu wa Kana, watu wa Kitengela mko na mlianza ugomvi. Hiyo nao tunasema tunakuja rematch. Na tunachukua tu platonic. Hata tuchukui hata tuchukui militia.
Hadi hatuachane na extreme.
Tunarudi tu kwa platonic.
Hebu nikuulize, umesema utawagongea na Homeboys, si ndio? Aje utawagongea aje?
Kikru hivi.
Crew.
Like dere tu wa Homeboys.
Hapo.
Ah, nako mbaya.
Mimi
Manyoka, matwax, ai.
lakini unajua sasa ni kama Homeboys inatumia mafuta ya Ferrari.
Homeboys nayo mbio. Mbio hakuna gari inaweza itoa.
Hiyo gari inasonga inakimbia. Unajua ni gia sita na Izone, but tunasema tumeacha Izone.
Wewe jua tu sasa nimetoka tu Rim House kufika kambi hadi dakika moja jaisha.
Dakika moja wakati umekuja na 30 seconds.
Ai. Sijui mlipata nini dere. Dere amesongesha.
Ni Ruben ndo alikuwa nayo.
Ni kama amesongesha.
Huyo kukimbia na anajua. Kwanza mkitoa hiyo badi ya hapo, mtakuwa mmemfikisha kichwa.
Si machi inatolewa
Hiyo badi ikitoka hapo kabisa ataruka kichwa.
Hawajamaliza kutoa?
bado.
Bado hata mimi nikikuja asubuhi kuisha.
Mimi nilipita hapo jana, ilikuwa imebakisha side huko. Alikuwa ametoa kidogo.
Nakwambia Izone hakuna siku ilikuwa kwa sababu ndaruhusu hiyo gari.
Hata Homeboys ndo kadogo ilikuwa na goaro.
Na ilikuwa na goro.
Sasa Suji sasa ndio sasa ilikuwa inapitia.
Suji nayo ilikuwa inakapitia dili.
Mm.
Lazima tu ile goro. Sasa lakini sasa mkisema Homeboys ndio kuongea na Bloodline.
Baya.
Tena na Bloodline. Bloodline tu ni kitu imenibamba na Homeboys ni system.
Mhm.
Hii gari iko na system na hiyo nayo.
Na unaingia na una fall na kichwa.
Hiyo nayo imechukua. Hiyo inaingia kila mahali.
Unasema saa hii kama si Homeboys hakuna gari ingine inaenda.
Hakuna.
Uko sure?
Walai.
Hakuna.
Uko sure?
Hakuna.
Uko sure Suja hivi Homeboys?
Sijaipanda vizuri. Lakini Homeboys nimepanda mara moja morning na morning haikuangi na,
Oh, hujai sample Homeboys lakini morning ndio inakwambia unafungulia duka.
lakini sasa kwangu Homeboys ndio kuongea.
So, saa hivi venye ziko hivyo Homeboys.
Homeboys ndio kuongea.
Lakini
Hata Buffalo ifiki.
Ah, Buffalo, achana na Buffalo.
tukubali wewe Buffalo basi nani ako na hiyo gari?
Masese.
Masisi ndio na hiyo gari.
Anaitwa Masese ama ina
Masisi. Na nani ako kwa mlango?
Namjua kama Shata, sijui anaitwa nani jina yake.
Hospital Shata.
Eh.
Lakini unaona tuseme tu kweli by the at this point Homeboys ndio inaongea.
Mhm.
Homeboys ndio kuongea.
Kusema tu kweli sasa at this point.
Imechacha.
Ndio inachacha at this point ndio inachacha. But hiyo siku tungepatana nayo na Platonic, Platonic nao derea ngeti.
Homeboys imetoka juzi.
Hiyo siku nao derea ngeti.
Homeboys zimetoka juzi lakini
Inachacha, inaongea.
hii ndio kuongea sasa hivi.
Ndio gari ile tu huyo investor ni tu aidare dare tu interior na bumper.
Na face tu kidogo tu, face card tu kiasi.
Na interior. Hadi portrait ya nyumba bado waenda kumuuliza pia.
Mimi nasema tu venye iko hivyo hata asifanye kitu.
Lakini bado iko on.
Lakini graffiti yake bado iko on.
But niliwaambia, ndio maana niliwaambia gari ni crew. Hata sisi mnaweza leta mboko kama Optimus Katani. Mwipatie bongo la Wakanda inakuwa tu Kandan. Niliwaambia gari ni crew, beta crew ndio huongelelea gari.
Gari ni crew na dere na system hizo pekee.
Gari ni Hata acha kwanza na system. Unaona crew.
Zi, nganya bila system si nganya.
Tuanze Au hata wewe huwezi, haiwezi kuanganya bila system.
Siwezi hadi panda.
Haiwezi kuanganya bila system.
Wacha nikwambie utapanda.
Zizi.
Unaona Halel? Halel after imetoka Rico ilikuwa neema but Haikuwa inaimba hivyo ati sana.
Like kuimba.
But sasa crew yake
Crew ndio ilikuwa inafanya watu wanapanda.
Ungepanda hiyo gari.
Unaona hiyo gari?
Mi before nipande gari lazima system.
Ulipata halali kichacha, au ulipata halali kichacha. So umepata tisha kuwa kama Canaan.
Eh.
That is after crew yote ilishuka. Crew ilishuka yote hadi dereva. Gari kanyamaza. Ndio nakwambia crew ni gari. Unaona hata before tufike kwa system na the graffiti, crew kwanza ndio ongelea ndani. Wewe ndio hata before niingie kwa gari napatana na nani kwanza? Napatana na Donda. Ndio niingie sasa kwa gari.
Eh.
Donda ndio atanipatia the ile kuniambia venye hii gari iko. Hiyo ndio itaniambia venye hii gari iko ndani na pia kwenda ndio. Hiyo ndio hiyo tu kuniambia niingie kwa hii gari. Ndio tu nimepatana naye. Unaona?
By the way, ndo kuongea.
Eh, crew
Juu huwezi niambia siku moja nilipanda Syndicate alafu Donda ananishautia. Usikie kitu ilifanya ikashuka. Ilifanya nikahamia tu Yaga.
Uliboeka.
Niliboeka, nilishuka tu.
Alidu.
Sijui nilikuwa nashuka kuchukua simu, juu obviously kuna system. Alafu ananishautia. Karibu anipige. Au si ndio?
Ndio kushuka gari. Hadi uliboeka.
Niliboeka, mimi nilishuka nikapanda Thanos. Niliambia moro wangu shuke tupande Thanos.
Alikushautia juu. Unajua ako kazi hapo, si ndio? Wewe ushaingia gari.
Hadi kani
Amesha account hiyo kiti saa hii.
Lakini hata kama mbona akushautie?
hadi sioni mbali hapo kwa mlango, hapo kwa mlango.
Lakini mbona akushautie? Lakini mbona akushautie tumeshuka gari? Hata mimi ukinishautia na achana hiyo gari.
Si ndio? Nashuka tu hapo kwa mlango.
Ungepanda basi.
Hapana, wewe mimi nimepanda.
Pita dakika moja hadi sikangi simu sana.
Ngoja, mimi nimepanda gari something, ndio. Nishuke kuchukua simu na nimekwambia vizuri nachukua simu.
Oh.
Mbona unishautie?
Alafu shout, mbona?
Nimekwambia nachukua simu, mbona unishautie?
Maybe si unaenda mbali hapo tu kwa mlango.
Mimi napiga seti, nimeshuka kuchukua simu. Obviously siwezi chukua simu kwa gari. Na get
Kitu nilikuwa nimeitambua hadi sasa hivi imenikatia tu.
ile kubwa.
Ilinibo.
Lakini bado tuachane na crew ya Syndicate, bado Syndicate bado inaimba. Syndicate nao ni one. Hiyo nao ni Kenya One.
Ah, Syndicate nayo. Ati Kenya One. Kenya One ni Yaga.
Kenya One yako ni Yaga.
Yaga.
Bila wimbo, bila system.
So, Yaga ni kila kitu.
Bila system.
Bila system nini nini. Hadi acha na open Yaga.
Mimi hata unajua nilikuwa juu 150 yangu ilichomeka.
Ulikuwa fiti kwa Yaga.
Na inaimbi. Ah, hiyo kitu nao niliboeka bana. Mimi kwanza nikilipa, unajua kuna gari nikilipa 150 ninipatie system. Ania naona yenyewe hii haija hata sisiangi vibaya.
Haijaenda waste.
Lakini unajua kuna gari utalipa kama Manifest, kuna gari nimelipa so kwa Manifest. Ilikuwa something na mwili wangu fulani. Gari haimbi. Unajua tulienda barabara nzima tukicomplain. Tulifika pipe tulikuwa tumeshuka tukangoja NFS.
Oh, mlikuwa mtoka town mwende mkienda Paipu?
Eh, sampling ndio turudi nayo. Tulifika pipeline tukashuka tukangoja NFS tukatemba nayo.
Oh, hiyo ilikuwa saa ngapi ama
Usiku last hizi chips za saa 1 huko saa 2 na gari haimbi.
ai poleni.
Ah, mimi niliboeka.
Mi gari kinibo bila system siwezi panda tena.
Ah. Hata hiyo gari niko sure, hata niko sure mbwe zinaingia Manifest. I'm sorry to say this.
Wala usikisi uongo. System ya
Wala.
Manifest haimbi.
Homeboys.
Manifest haimbi.
System ya Homeboys
Hiyo kitu iliniboba idhaa. Hadi niliamwambia wewe tushuke tugoje NFS. Nikaangalia location ya NFS nikaona ndiko ilikuwa inapita huku Chansami. Tulishuka tukangoja tukapanda. Yenyewe hiyo ndio niliona hiyo ndio nimelipa kurudi hiyo so yenyewe iko wazi.
Kuna kwanga hivyo juu una last 2024 juu 2024 kuna ni ililianga panga ililianga ya Matrix ikienda Ronga.
Beda.
So hiyo wiki yote ilikuanga sisi masamplers manini tuko huko.
Rongai.
Eh, tuko naenda Ronga na Matrix. Sisi tumeingia kwa gari, hizi ilikuanga wanchwani kutoka asubuhi mpaka jioni, wanchwani.
Wanchwani wanchwani wanchwani. Lakini gari inaimba.
Sasa ndio nakwambia tuliingia kwa gari tuka tumeambiwa usiku imekuwa kwa installer. Asubuhi kujituma huko. Mara tumekalia gari. Sisi tuko tumekaa tumekaa tunangoja tufunguliwe nini? Tufunguliwe mawe.
Doba.
Mnaenda hivyo hadi Rongai na mnarudi.
Nikanyamaza.
Kumbe vile tuliingia ilifunguliwa, but sasa tukiwa kwa bumps ndio inaimba. Ilikuwa mbaya.
Mimi nakwambia okay, ndio maana nasema crew and then sasa system sasa ndio inafuata. Mimi unaona we kama crew kini handle vizuri, trust you me, hata naweza lipa down nishinde kwa hiyo gari nikuje. Juu hiyo unaona tu venye tu crew hata naweza kuwa daily nikienda Pipe bado kuna hii gari dice. Na mimi nikienda Pipe kama nienda errands Pipe daily lazima niweze kuna dice siko juu nilipenda the customer service ya the crew ya dice.
Hiyo customer care.
Kuimba dice inaimba na pia the customer service is top notch. Juu mimi unajua at first siku ya kwanza venye nilienda Pipe sikuwa najua kwenye nafaa kushukia.
Mimi nilimwambia sijui kwa inaenda, but najua kwa naitwa hivi, so nikifika uniambie. Niko kiti ya nyuma ya tatu, but hiyo donda lecture nimeshukia that stage. Unaona? Hivyo. So alinionyesha yenyewe the customer service yenye anapeana. It's okay. Na unajua si mimi peke yangu sikuwa najua kwa inaenda. Tulikuwa watu kama 10 na wote walikuwa wanashukishwa stage zao, unaitwa tu. Unaona? So ndio nakwambia the crew and then gari. Ndio hata ndio gari ikuje itwe ikuwe ni ya place fulani. Crew kwanza ndio uongelee hiyo gari. Mbona the reason why watu walikuwa wanatambua Hastings. Sasa turudi kwa Hastings. The reason watu walikuwa wanatambua Hastings juu ya nini? Brayo. Brayo, unaona ukiambia, unaona kwa location, ukiuliza location gari kwa wapi saa 2, akwambie gari kwa Bungoko, umwambie uko Kalembe. Akifika Maki House atakupigia kwambie niko karibu kufika Kalembe, tokea. Ama ataandika kwa group niko almost Kalembe, tokea. Unaona? Hiyo ana cover up wote.
Lakini sasa sijui bala sijui mbona nini mbaya na hizi groups.
Jamani.
Unauliza location, watu wanaanza story nyingine.
Fanya hivi. Pigia ukiona inaanza story zingine, pigia Donda Madere.
Eh, ama dereva.
Kama nimeuliza location huko tu. Homeboys, like I think kila mtu ananigree. Hakuna mtu anajibu.
Of course hao watu leo ni Sunday, today is Sunday. So wako na ile mentality ya si watu wengi wanaenda.
Hadi achana hadi Tuesday niliuliza nilikuwa tao. Kila mtu ananyamaza.
Unarudi unapata message ni 4:30 na wewe ninasema location.
Hakuna kitu naongea.
Una
Imebidi kuna hii nimepanda gari ingine tu Ngongo. Lakini ilikuwa na system kitu ndio nilijaza.
BZ.
Sijui haikuwa na jina.
But sasa Answered Prayer naimba. Ndio kabla wewe unajua hujakaa kwa Answered Prayer.
Eh, ai.
Umekaa
Gari kile hapo ikiimba ni naitafuta jioni.
lazima uingie.
Eh.
Mimi nakwambia Answered Prayer naimba. Answered Prayer. Sijui unaona,
Hii sasa yenye ilipanda haikuwa na jina.
oh, haiko na jina lakini naimba.
Haikuwa, ilikuwa na jina.
Lakini niko sure mlikuwa mmewekewa energy ready.
Hivi mix yao nayo ilikuwa ingine. Walianza na Cartel, ikafika wa Skeng, kukuja dancehall, like mix yao ilikuwa top.
And then okay, Answered Prayer naimba yes, but sasa unajua kitu ilikuwa ni tulisikiza ngoma tano hadi tao. Na kutoka Kalembe ilikuwa Jay Melody. Kufika hapo Twins imekuwa Diamond, Harmonize. Imetoa hiyo sako ilienda hivyo ikijirudia. Sijui nani alikuwa ameambiwa dereva anampenda. Nakwambia tulifika tao hiyo mix tu ikirudia tu ya Jay Melody na Diamond. But hiyo gari inaimba like iko na sauti inasikika, unaona?
By the way, lakini usikii
Iko clear.
Ni clarity.
pia kwa
Eh, inaweza iko clear.
inaitwaje, kwa nganya lazima mix. Juzi niambia uko usiku unakaa mapiano
Usiku.
Usiku naikuwa mapiano kwani una
hadi nashindwa. Mapiano inafaa kuanzia 6.
okay, mi wana prefer unaona usiku, unaona hiyo trip ya mwisho wakuwa naeka dancehall.
Dancehall. Dancehall inafaa kuanzia kutoka hapo 5.
But hiyo ndio kuanzia 5 hadi hiyo trip ya mwisho sasa weke dancehall. Asubuhi akeni R&B. Asubuhi akeni R&B.
Lakini hadi ya mapiano hizi, like hiyo siku ndio nikatia.
But mi hata nasemaga playlist hudepend na dereva. Ama watu sometimes ama watu umebeba.
Sai.
Usikii watu wamebeba ndo control, wanafaa control.
Ama watu umebeba. Eh, ama watu umebeba. Lakini unajua okay, lakini unaona ukisema tu watu wamebeba, utapata kuna mwenye anataka dancehall, mwingine anataka mapiano, mwingine anataka R&B, mwingine anataka bongo. Kama mimi nataka bongo.
Hebu niulize,
Hawezi niambia
Eh,
playlist ya gari Monday to Sunday, from 5 mpaka 9 zinakontroliwa na nani?
dereva.
hiyo naye ni dere.
Mko sure? Haya. Na hiyo ni kutoka morning mpaka 9, si ndio? Kutoka Monday mpaka Friday.
Ina depend na watu wamebeba kwa gari.
Sasa unaona saa hii, saa hii ndio mnafanya hivyo.
Ama
But ile mimi ni mzee by the way, ile enzi yetu sasa tulikuwa tunapata Monday mpaka Friday kuna playlist, si ndio?
Saa 4 ama saa 3.
Na ndio maana napandanga Mystic.
Saa 4. Saa 3 mapema.
Ndio maana napandanga Mystic.
Zii.
Ndio unaona Mystic asubuhi kuanzia hiyo time ya saa 3, saa 5, saa 4 wanachezanga R&B. Juu wanachezanga R&B.
Hiyo time ndio ya R&B.
Zao ni kama wanajoga time kila time na playlist. Lakini unaona hizi gari zenye watu dharau, hata tuachane na playlist. Unaona hizi gari zenye watu dharau, utu tu CV, tu CU, tu BZ, tu BE, utu tu gari bado huwa zinaimbanga. Hebu unaona achana kupata unaona ngoja hii mentality ya ati nganya, oh nganya ndio nakimbia, nganya ndio kuna playlist, nganya nini.
Hiyo siku ndo nilijua ziumba.
Unaona bada kuna hii gari achana na Prayer. Baraka Express. Gari siko na mbio.
Na ni gia tano lakini inasonga.
Haya, ni manini ziko loose. Maana usikumtanke utajua.
Unajua kuna siku atanyesha kwa barabara.
Sasa kuna dingine nimepanda hivi, sijui ilikuwa inaitwa aje. I think ilikuwa mashu moja. Tumeruka bump, gari ikazima. Ndio nilisikia vibaya. Alafu unaona hizo ndio inapita ikirudi hivi.
Unasikia kuungana
Unasikia tu kupanda tu nayo, rudi tu nayo.
Okay, honestly speaking, but unaona tu hizi gari mzee, kuna zenye huwa zinakimbia hadi Mashumbi Z. Hadi Mashumbi Z inasonga.
Hiyo kwanza iko na cream, ndio iko na
Iko na crew, inasonga na bado inaimba. Unaona? Tuseme tu unajua watu ni wale wamezoea like kuangalia gari na nje. Bado hataki kuingia ndani ya sample. Basi unaona mimi kuna masaa utapata niko Kalembe, Aizom iko chini Bungoko, it's already 10. I'm supposed to be in town before 11. So obvious I won't sita wait hiyo gari juu kumaanisha nitafika tao saa 6. So itabidi nimepanda yenye naona basi itoka city.
Naona.
So itabidi nitapanda yenye naona kama jackpot, hadi jackpot.
Jackpot pia iko na system.
Jackpot bado nyingine inaimba, unaona? So kuna unaona hizi gari mzee zenye watu tu wanajaji jaji hizo. Hadi madereva bado kuwa on. Hadi kama ni matatu utapenda.
So, unaona madere wa gia tano kama saa tu ama Sunday wakikanyagiwa ni different sana. Ushaijua kitu kama hiyo?
Ufanyaji juu.
Kukanyagiwa ni tuseme ni wa gia sita hayuko.
Oh, apewe gari.
Ape mse wa gia tano, alafu gari yake in case imelala ama iko garage,
Ama iko ila.
huwa anachacha mbaya.
Na ninaambia unaona okay, tusikuwe limited. Unaona agriculture haizi tu kuangalia pekee. Bado tuko tu na hizi tu vitu, hizi gari za kupeleka na zita gari za kupeleka home. Hizo sasa. Gari za kupeleka home. Una sample juu, hebu niambie sasa kutakuwa na operation. Kumaanisha this gari zitakuwa wapi? So utakuwa na option. Hizo ndio gari utaenda nazo home.
But sasa ujue
So at least hata wewe jua hizi gari pia, hizi gari zingine mzee pia kuna some point itakuja Zitakuja kuwa za maana.
Handy.
Haya, itakuwa za maana, but sasa ujue pia wewe ukizipanda ukuwe rada.
Ukuwe rada unaweza
Uzunguke tu hiyo gari hata mara moja juu kuna siku tulikuwa expressway na gari inajiitaje?
Lakini sisemi ni siku.
Ni juzi tu. Sasa tuko expressway, mguu ya mbele ikanini ikatoboka. Hivyo tu kidogo tu overturn turudi kwa lami.
Hiyo side nyingine ya
Niseme kwa gari mpya sasa
Kuna vitu zinaweza
gari mzee hiyo maintenance yake iko chini than
kuliko gari
kuliko mpya.
Gari mpya.
Kama Bloodline. Okay, let me give a good example of Bloodline. Bloodline every week akosangi a day wako garage. Every week.
Sasa si uko garage sasa ama?
Hata sasa ni kama wako garage if I'm not wrong. But then hiyo gari
Hakuna gari inaongea sasa hivi.
But hiyo gari they weekly ikosangi Lazima ikuwe tu garage.
Lazima ikuwe garage.
Touch ups or something tu. Haikosangi. Na ndio nakwambia, okay, as much, okay, si ati nasema gari zipelekwe garage. Pia the investors and the crew or everyone mwenye ako involved waangalie tu gari, like wamaintain tu gari. Kama CA, unaona sanitizer CA, hiyo gari naipatanga parked ni daily. Sijui inakuanga inangoja watu ama inakuanga imeharibika ama inakuanga na anything. Ama oh my God. Juu unajua mi unaona bili nikienda tao, hiyo gari naipatanga tu. Na donda anaga stress. Donda hiyo gari anaga pressure.
Amekaa tu chini.
Ule Sharon.
Sharon. Anaga pressure, anakuwa tu amekaa tu hapo, but okay, I like that lady juu better ame maintain your gari for the longest.
Hiyo gari imekaa
Ame maintain your gari for the longest. Sanitizer CA ame maintain for the longest.
Lakini sio huku full time ndio.
Ni yeye huko.
As in sio huku full time.
Oh, si aje sasa.
Juu sionangi kila time.
Hadi mimi sionangi. Sana sana naonanga tu asubuhi.
Kadi suti nimeiona I think twice.
Lakini unajua, as long as gari iko under counting inaweza enda hizo route zenye iko na TNP. It can go to Mlolongo, inaweza enda South B, inaweza enda Malaa. Bora tu iko under county link. Bora tu iko under county link hadi Utawala, unaona? So in as much hata hizi tukitaka hizi zetu zinaweza enda Malaa. Si unapatanga kuna masaa I don't go na kumbeta inaenda Mlolongo. Jimaana huko kwanza iende ikule tu 50. Kama kuna dates tulikuwa na Suji. Ikaendanga kwanza Mlolongo ndio ikakuja sasa kubeba last week. Unaona? So inafungia kwanza, inaangalia kwanza place yenye kuna
Kuna watu.
Na masaa pia juu ikikuja huku hiyo saa haitarudi.
Na pia masaa. Juu iko sure ikikuja hiyo masaa itabeba 8 bob.
Wewe ni nganya unakuja kubeba 80 bob saa ngapi? Si uende ufungie idhaa ya 50 bob Mlolongo alafu ukuje ubebe 120, 120,
Mhm.
120.
130 express ama 150 express. Simple.
Mhm.
But sasa mi ombi yangu tu saizi ni if kama kunaweza kuwa tuna saa nyingine ingie siku moja.
Mhm. Ah, ah.
Bana.
Sasa tuko sawa, hata Country Link wameimprove kiasi.
Sijui.
Lakini kampuni bado wameimprove.
Mm.
Ndio huwezi niambia tuko na County Link pekee.
Mhm.
Like tunafaa kuwa na sacco mingi.
Mm.
Kaa Kitengela wako na Rainbow, wako na Super Metro.
Mhm.
Like tunafaa kuwa na nganya mingi. Hadi ikiwezekana tunaweza kuwa na moja yenye iko uniform.
Sasa ni sacco sasa ndio zinafaa zikuje ingine.
Yeah, sacco zikuje mingi.
But ujue tena haziwezi kuja huku hizo unataka mingi.
Gani hizo zikuje huku?
Wewe unataka kama gani?
Any tu.
Wewe jua si hatuna mboko, mboko haziwezi kuja huku. But nganya zinaweza kuja. Unajua kuna nganya na kuna mboko.
Ringanya. Eh, ringanya ikam. Mi niko na interest tu na nganya hiyo pekee.
Ni kweli?
Mhm.
Hizo zingine hadi wakati tu nazo.
Eh, eh.
Hizo but sisi sasa tuko nazo. Kuna kadhaa.
Nganya.
Eh.
Nganya tuko na Bloodline,
Ah.
Mhm.
Homeboys, Zone, nyingine Buffalo,
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
gani ingine?
Kuna sanitizer.
Hii niko na sanitizer, hii ni chora man Mystic.
Mystic. Bado tuko na kadhaa.
Tuko na ile hazijafika 10, ziko saba. Na hii yenye iko na imechora ni Man U.
Ndio nasema Manu.
Eh, hiyo na Halel.
Renaissance. Ale ni nganya.
Ilikuwanga si sahi.
Tuweke tu hapo ile,
Lakini ilikuwa nganya kitu yake.
tuweke tu hapo bado kwa nganya.
Oh. But iko kama sanitizer iko pia iko.
Na ndio nakwambia crew inaongeleanga nganya. Unaona kama Halel.
Mhm.
Halel hiyo time ilikuwa na crew. Hiyo ndio ilikuwa inagongeanga hata ya sita. Hiyo time juu ya crew.
Na Halel si mbaya, lakini kuna venye imechapa.
Basi unaona saizi imechapa na imetulia. Hata hiyo gari bado ilienda recall lini? Hata recall inailast ya kwenda.
Hiyo ikienda tu Rico itakuja iko mbaya.
Mhm. Ilikuwa ma touch ups kama any.
Ni iko sawa.
Wende tu Rico achange karibu tu kila kitu.
Lakini saa hii masi saa hii imeenda retirement sana.
Nini?
Usione Riko.
Basi mingi.
Eh, masi mabii.
Wanasema hivyo na kuna KAP iko kazi.
Hata KAL iko, hata KAB.
By that KL iko bado. Bado KAB ziko. Kwanza za South B.
Mm.
South B hata kuna hawana D, hata hawana. Wako na C kweli. Mimi naona tu KAP, KAA, KA.
Eh, wako na C. Ya nutcase ile.
Mimi naogopanga kwenda South B hizo gari. Na kina Nutcase na kina Rat, eh?
Na mbona na mbona inaitwa je sanitizer ilizima whistle?
Kuna siku kulikuwa na msako. Ilikuwa msako ama ilikuwa nini?
Ilikuwa ile strip ya kina mpaka Arsenal.
Hata hiyo ngori ya uso haijaisha bado. Si hata akina anaitwa nani? Akina Moxie zilitolewa ama zilitolewa? Eh, dada ilikuwa ngori. Ilikuwa ngori. Gari zote zitolewe. Au sikia saizi tao ni ngumu sana usikie kukiwa na whistle.
But nini iko na Whistler?
Ah, Phenomenal
Nani?
Sawa moja.
pia pia
Si?
Sawa moja.
pia Phenomenal iko na whistle.
Sawa moja.
Eh, si ziko nao but unajua zinawashwa, yes, but
Mm.
oh, dada ziko na connections.
Waweza.
Ni mbaya.
Na nini?
It's all about but ilikuwa operation hizo vitu.
Ni-
Kwanza unajua hiyo kitu kuna siku kidogo nigongwa na gari juu ya kutafuta whistle yenye na hiyo whistle iko wapi, niko na gari gani.
Bidhaa
Unasikia whistle unaanza kuduka hivi kama
lazima uione.
eh, lazima ujue ni gari gani iko na nani.
Alafu hizi mawakili wote zimeanza tabia ya kuweka pia whistle.
Si ndio nakwambia sawa moja sana.
Ndio maana I guess hata ndio maana basi walikuwa wanasema zitolewe. Juu ulikuwa unasikia hadi la Tema hadi Super Metro. Super Metro la Tema hadi akina Coast Limited zilikuwa bado na Whistler.
Nimesimama hapo Kalembe unasikia whistler.
Hadi Metro Jack. Hadi Clean Water. Si kuna siku Clean Water imepita hapo Kalembe ikiwa imewasha ikiwa na Whistler.
Mm.
Sasa ndio naongelelea. Unajua nimesimama hivi nasikia whistler.
Mimi nikasema
Nadhani ni kitu bigi.
hata wale Clean Water.
Kumbe unaona tu hadi si mpya ni mzee. Nakuja tu nimejikokota napita hivi hadi unaishiwa nguvu tu, unaishiwa.
Na sasa ikaniambia
Mhm.
mbaya, ni mbaya hiyo design.
Unakatika tu.
Ni mbaya hiyo design.
Ni mbaya ni mbaya juu tunaonewa sana saidi ya matatu.
Mm.
Bana.
Kwa ngoma, kwa hiyo whistler, kwa graffiti.
Kwa graffiti.
Juu unaona personal mingi.
Kulikuwa na kesi 19.
Hii Next.
Ya Feb.
Ilikuwa April.
April.
Ilikuwa hii April ama ilikuwa lini? Hiyo elimu ya Jabongani ilikuwa lini?
Ilikuwa Feb 19 Feb.
19. Kulikuwa na ingine, kulikuwa na ingine ya EF.
Walisongesha.
Kuna ingine
Walisongesha. Walisongesha nika iko mingi sasa. Kulikuwa na hearing by the ya matatu. Like, unajua kwa nini now inaweza endelea tu hivyo kuwa unasongesha tu hiyo hearing hadi hiyo kesi ikaja chini.
Kama ni hivyo.
Ikanyagia ishe.
Because remember there are a lot of powerful people kwa hiyo matatu industry. Kuna a lot wenye wako powerful. So kuna so many ways inaweza kanyagiwa chini ishe, but I'm not saying that patana na list yake. Nipate nishabebwa, but I don't see anything wrong na the matatu culture. It's just we are just kids trying to find peace in the culture, in customized matatus.
Ina shida.
We are trying to find like happiness and peace kwa hizi customized matatus.
Juu hadi kuna day sijui tulikuwa tunaongelea wapi. Like watu wengi walisema wanapata peace tu kwa system wakisikia tu doba.
Wewe nikuulize, unapandanga matatu juu ya nini?
Juu ni matatu yani
Ah, nganya. Kwa nini unapanda juu ya nini?
Nganya.
Nganya.
Eh.
Tuseme side ndio na system.
System. Wewe unapanda juu ya nini?
System.
Hata mimi napanda juu ya system. So you see, hizi ni vitu tuna lack kwa. Okay, mimi napanda juu ya system na hype na the speed. Unaona? Hizi ni vitu tunakosa kwa hizi matatu zingine normal.
Na TV.
Na TV pia.
Na TV.
Unapata hiyo TV inaonyesha ball, huku nyuma kuna system ya Vybz Kartel na pia the crew iko na hype. So by the time unafika home uko relax na umejienjoy.
Hadi kuna nganya zingine ziko na PS. Kaa ni kuna hii nganya ilikuwa na PS.
Oppo iko na PS by the way.
Oppo ka PS.
Eh.
I think ilikuwa Oppo.
Hey, wow. Hata mimi nawaletea yangu ikiwa na PS. Ikiwa na PS na DJ, live DJ.
Sub Zero ilikuwa na PS, Moxie ilikuwa na PS.
Bila Sub Zero ni the last. Sub Zero ni the last. Hey.
Ile hata iko kazi kweli?
Mimi sijaiona, sijaisikia hadi.
Bila ni last. Kama hata ilipotea, bila ilipotea ni last.
Mimi tuachane sasa, turudi Syokii. Ukiulizwa gari gani yako kwanza, okay, dereva gani kwako anatokisha gari vizuri na manyoka?
Dereva kutwak.
Eh.
Kutwak tunapea Pato.
Kutoka.
Eh.
Bado anatokisha gari.
Uliona Pato akitoa mbaya.
Gari gani?
Lakini bado ziko slow talk.
Zi.
Si talk ziko.
Ni zile unaona mpaka inaguza chini ile.
Mystic bidhaa bidhaa Mystic inajua kutoa hadi hiyo naweza sema imeshinda kuna venye imeshinda hizo.
Lakini mimi talk zangu na pe Moha. Talk zangu na pe Moha.
Lakini pia mkono
Talk na Manyoka mimi na pe Moha.
yangu napea Moha.
Talk na Manyoka mimi naenda na Moha.
Lakini okay,
Sasa tukikuja maybe wa pili, Talk na Manyoka wa kwanza wangu ni Moha, wa pili tuingie kwa Ruben, wa tatu tuingie kwa Master. Tuingie kwa Master.
Ambi Pato.
Mi bado mi si experience Manyoka na yeye.
Asi Manyoka kutwak.
Mi kwa hiyo talk ya Pato si ni wa Mystic.
Talk, talk na yeye.
Eh.
Niliona tu ile day walikuwa na wanatokiana na inaitwa Jason. Hiyo pekee ndo niliona.
Sasa hakuwa yeye.
Hiyo siku ilikuwa wangu, si ndio?
Ilikuwa
Ilikuwa wangu.
Hivi si pia kuna hii ingine tulikuwa site hadi hizi side za kambi.
pale Baria. Uliona vile ilikuwa?
Kumbe bado umeniambia bado acha nitakutafuta kesho hapo.
Wakiona tu kamera yashaanza kutuakisha gari.
But unajua na yeye pia akiwa na jaba.
Wale hiyo ndo poa. Si ndo poa? Ndo poa.
Lakini bado hiyo crew yote inapenda tu jaba. But hiyo jaba, hiyo crew yote ya Mystic iko on na jaba vibaya sana.
Lakini usikii Mystic pia inakuja vibaya.
Ah, Mystic, yeye tena nangoja Mystic ende liko irudi. Mystic nangoja ende liko, sinaenda liko, acha ende liko irudi.
Lakini Mystic sasa hivi venye iko bado iko sawa. Mystic iko sawa.
Iko tu simple.
Sasa hii iko sawa?
Iko sawa.
Mimi naona iko sawa.
Haiko sawa.
Iko sawa. Hii system hivi. System.
Okay, sema system iko sawa.
Oh, wewe unasema system.
Okay, sawa, system iko sawa.
System na crew iko sawa, but the gari itself haiko sawa.
Okay, pia ina kitu inaniboa, haina graffiti. Hiyo kitu inaniboa.
Eh, haina, yani iko simple excessively, iko simple sana.
Simple, inakaa tu uniform, inakaa tu okay, hakuna venye unaweza kana na Mystic haina difference.
Unajua mi
Difference tu ni system na gear
Na gear.
haina difference na
na hadi tuweke mushroom juu zote zina graffiti.
Mashine kuna graphic.
Kuna mashine iko na graphic.
Zote ziko na graphic.
Si zote. Kuna yenye ilitolewa, kuna yenye ilitolewa.
Si zote.
Unaelewa? But nusu chini wamebakisha.
But sasa unajua ukiwa uko mbali, unaona mi gari naweza enda nayo iko, unaona Suj, okay, before iende niko hiyo gari hata ungesema it was a uniform. Unaona hiyo gari ingeenda mix na akina mtu wa nini hizi gari za Emba ingeenda mix na kina Hizo juu hata unaona si bado Syndicate tuko na kala yetu.
It's Syndicate. Well, Si ndio? Usikii Suj kuna venye haikai Haikai uniform eh.
Uniform. Haikai uniform juu bado graffiti nini kila kitu.
Kila kitu
Hadi iko na tint bado na bado ankali ako pale.
Hata hiyo rangi.
Hiyo rangi bado Haikai uniform.
Suj iko poa.
Lakini mi bado naweza waambia vile tunakuja culture Syokimau tunakafunga, na before we know it tutakuwa na nganya mingi Syokimau.
Ni kitu na tunakuja tu tutemba Simba imekuja.
Unajua vile ilianza culture ni
Zi acha si okay, sasa ukiambiwa uende sampling Emba ama Rongai, utaenda gani?
Tena Rongai. Sasa nikienda nitaenda Rongai tu.
Utaenda gani?
Mimi naenda zote.
Ukiambiwa uchague moja, like sasa uambie mtu akuche, sema mtu akuja kuchukue, uambie twende na kupeleka sampling kwenye unataka.
Aniambie twende Rongai. I'll go with Rongai.
Rongai ama Emba?
Naenda Rongai.
Si ndio?
Juu unaona mimi, okay, the reason why I want to do something Embakasi ni hizo gari zote nisha sample before. Unaona, and then pia the distance inakuachanga ni kama uko hangi. Unajua mimi nataka place nitaenda nisikize hiyo system hadi niboeke.
Ni mbali.
Unaona kama Ronga utaenda, by the time hata urudi utakuwa ushaboeka, unauliza nashuka hii gari saa ngapi, unaona? Like usha of course Siwezi fika place nauliza nashuka hii gari saa ngapi, but nataka nisikize system nisikie yenyewe that 150 and that 150 ya kwenda na that 150 ya kurudi.
Ushaboeka tu nayo. It's worth it.
Unaona?
Msema ni mbali.
Ronga si mbali, lakini hiyo jam inafanyanga kukae mbali, unaona? Hiyo jam inafanya kukae mbali.
Usikuwa kuanganya na ukuwa na system huwezi boeka.
Huwezi boeka. Mimi hata na prefer unaona hata nikiwa kwa jam na Izod, unaona bamika juu nasikiza hiyo ngoma na tuko kwa jam.
Hiyo mix.
Sasa mimi imagine uko kwa mgongo na uko kwa jam.
Na una earphone.
Na una earphones. Na usingizi nakataa pia kukuja.
Alafu simu iko Alafu na upate hiyo siku ukucharge simu usiku.
Exactly. Unaona? So hadi unaboeka.
Unakuwa tumeboeka.
So ndio nakwambia. Okay, mi pia na prefer something ikuwe a bit far.
Long.
Kama Ngong, hadi Ngong naweza enda because that's the distance is iko mbali na pia naweza kwanza naenda Raptor.
Ngong utaenda urudi kesho.
Ngong naenda leo narudi kesho.
Basi ndio poa.
Umo unaenda kusample night nurse.
Si poa juu utaboeka.
Zi, poa.
Kuna masaa unafika huko utaboeka pia.
Zi, usikii ukiwa kwa mimi personally nikiwa na system siwezi boeka.
Okay, tukatie yes huwezi boeka, but pia hiyo system kuna masaa unatakaga tu pia kama
Wacha nikwambie, unaweza fika hapo umelipa do yako yote, unapata dere wa leo ni wa K-Trans.
ni wa Kanani, ni wa K-Trans ama ni wa
Leo una bahati.
Anaenda pole pole.
Kasarani, ni wa Kasarani pia. Okay, si okay, unajua pia wacha nikwambie. In as much as we are fighting for the culture, pia sisi tunafaa kuwa tunajua for the government kwa leo hii culture iendelee, we need to like kuna vitu tunafaa ku limit. Wewe kama wewe ni blogger, blog all you want, si ndio? But jua vitu zenye unaweza post. Hebu imagine umepost mtu akiwa kwa dirisha, miguu iko ndani, kichwa ndio iko chini kwa iko huko almost kwa side step.
Amehang. Ama ile yenye kulikuwa na rally au time walitoa kwa ilikuwa brawl kama ilikuwa mood.
Ama
Kuna msali alikuwa anadandia huko nyuma.
Na bado gari zinasonga. Unaona, hizi ndio unajua sisi ndio tunapelekea NTSA evidence.
Makala
Nyinyi wenyewe ndo mnajiseti.
Tunawaletea hivi, tunawaambia ndio evidence na kuna kitu tunafanya. Unaona, that's like tunawaambia tuko na evidence na kuna kitu tunawajaribu.
Mnawajaribu na mtakuja kufanyia vibaya.
Okay, the culture cannot end. Hiyo ni kitu hiyo that's a fact. Culture haiwezi isha Kenya. Hiyo ni kitu haiwezi isha. Unaona? Kwa ground ni kitu iko na iko lakini kitu kwa ground inatambulika. Hiyo ni kitu haiwezi isha.
Iko well known.
Ni kitu haiwezi isha. Ni kama kusema ni kama saizi kusema kitu kama Citizen ama KTN ifungwe ama ibadiwe. Unaona, hiyo ni kitu imekuwa over the years. Unaona? Kuna vitu tu haziwezi isha.
Hiyo akili imeweza, but unanganya ni vile sasa wewe kama ni wewe umekosea, ni wewe ndio unaenda peke yako.
Wewe Wengine wabaki.
Wengine wanabaki. Na wao wakibaki kuna wengine wanakuja. So mmoja ndo ametoka.
Wengine wanakuja. But pia madereva ni wetu, wao ndio wanafanya tusikie fiti, so tusiwasiti pia. Ndio nakwambia wewe ukirecord dereva akiara ama akifanya vitu zake, wewe record zikae kwa simu yako, usipeleke huko.
Wewe jiwekee tu.
Okay, kuna mtu unaweza post. Kuna mtu unaweza post. Na kama ile ya juzi ya Izon na Platonic, hapo kuna anything dangerous.
Ama ya Mystic na hizo na kuna kitu mbaya.
Hapo hakuna Hapo hakuna kitu dangerous. Unajua kuna vitu au unajua NTSA nao wanakuwa tu wamefungua tu macho, wanangoja tu kufanya tu kitu hivi.
Kitu mbaya. Na sasa ndio.
Washakuhanda. Alafu hata unapost alafu una tag NTSA. Hata sisi pia watu tunajaribu hao watu.
Ni pale X, pale Twitter watu sijui wako na nini.
Eh, unapost alafu unawatag, unaambia yes tumepost. Ndio juu ya watu, unaona? But okay, hii culture ni yetu. Mtaa zote hizo mtaa zote Embakasi, Rongai, Ngong, Kasarani, Umoja. Okay, sio bado tuko kwa map.
We,
We,
Ama tuko kwa map.
tuko sasa ukitaka kujua tuko kwa map, yaani ulize wasi wa Kite na Emba kidogo.
basi kuna hii video ilikuwa kulikuwa na nganya tatu zimefuatana.
Eh, na Emba.
Ilikuwa gani ya kwanza? I think ilikuwa Nas, Kids Next Door, alafu sasa hii ilikuwa nyuma, ilikuwa Homeboys.
Oh, hiyo ilikuwa ya jana.
Eh, ya jana hadi.
Hiyo ni ile ya jana.
Eh. Alafu kuna watu
Ilikuwa hapo.
Ni ya jana hiyo.
eh, alafu kuna watoto walitoka kwa dirisha wakasema Syoki ni number one.
Eh? Ah.
Already iko kwa map.
Already tuko tushike kwa map.
Already tuko kwa map.
Na kuna ingine ilitokea ile siku kwanza kimbizana, ile siku tulikuwa tumetoka sio tumetoka kubeba mlango tukafika BS alafu tukatoka Kirai. Ile siku imefuatana Phenomenon, Heartless na sisi. Ile siku yenye Phenomenon walikuwa wanapeleka Heartless Emba.
Tulikuwa na Kevo hiyo siku ama ilikuwa na
Tulikuwa na Switch, tulikuwa na Ankali.
yaani Dere alikuwa na ule Kevo sile
Dere alikuwa Ras, alikuwa Kevo Ras. Ah ah, haikuwa Kevo.
ilikuwa na
Alikuwa huyu dereva unajua mimi simjuangi jina. But like mweupe hivi, ako na nywele refu, ako na nywele kiafro hivi but haikuwa Kevo.
Oh.
Haikuwa Kevo. Kevo alikuwa ile Saturday for the boy that tulikuwa na Pride of City Boy.
Unajua Beza kuna kitu kingine inanikatianga. Unaambia kama kuna hii day hii ya I think ilikuwa kitambo ya ilikuwa kuna hii ya hizo na Extreme na bado hiyo siku mpatana na Thanos. Ile siku mlipatana na Thanos. Unaweza ambia watu tulishinda Thanos na Extreme wakatae kuamini.
Na kuna makaratasi.
Na kuna makaratasi bado hawaamini.
Kama kuna umri wangu anaitwa Izo. Utamwambia abishana abishana abishane.
Hadi mtu wao wapepate waamini.
Atasema hii kitu sijui umefanyia nini. Wali ama hadi waseme Dere labda alikuwa zake.
Umeweka eye. Nasikia, bado hiyo ndio sisi wanasemaga. Bado hivyo ndio wanasemaga. Hadi siku tu
Hadi anakwambia tafuta baada akiwa na igari.
wanakuambia hadi wanakuambia utafute bado.
Sasa hiyo siku hakuwa.
Kama hiyo siku kwa hiyo ndio tulipata what is okay, but guys, vile nimewambia hii culture ni yetu.
Si ndio?
So sisi wenyewe ndio tunauza jina, si ndio? How we behave and everything we are doing hiyo ndio determine the fate of the culture in the coming years. Maybe in 5 years or 10 years to come, vile tunafanya saizi, that is what will determine venye hiyo culture itakuwa those coming years. And guys, leo tulikuwa na Kimmy. Kimmy, ambia watu unapatikana wapi.
TikTok unaweza nipata Lil Kimmy, IG unaweza nipata Caribbean Totally Not Kimmy. Alafu WhatsApp unaweza nipata 0723 002899.
Ndio umesema Caribbean.
Karibia nimetoka wapi?
Hizi Caribbean ni sasa ilikuwa before ni change.
Oh yeah, IG.
Eh,
Oh, ulikuwa unajita
Oh, ulikuwa unajiita Caribbean?
Caribbean Kimmy.
Oh, so guys,
Caribbean si jina nini?
yes, ni jina place.
Eh?
Ama so that was our guest for today.
Eh.
So thank you for the support guys. Thank you for everything. Hiyo like yako moja, hiyo comment yako moja means a lot. So mfike YouTube, subscribe. And guys, nimewaambia tuko in every social media inaweza patikana in the world. Tuko Instagram, tuko TikTok, tuko Facebook, tuko WhatsApp channel. You can find us there. And kama una hiyo channel ya WhatsApp channel, comment, utapata link na mtu follow for in every social media yetu kila mahali, comment, subscribe, share and like. Tupatane on our next episode.